Ladies and gentlemen, kadri ambavyo tunavyoona Tanzania sasa hivi tunaelekea katika kuangalia universal health coverage, ambapo hata jana nilisema universal health coverage sio kwamba ni kadi moja ya NHIF. You should know universal health coverage ina three objectives ambazo inabidi kuziaddress. One ni kuwa na access to health services au health care. Ndio maana kwa nchi yetu tumekwenda hatua kubwa kiasi kwamba tuna zahanati katika kila mahali. Ukizingatia Tanzania tuna vijiji karibia 12,318 na tumekuwa na zahanati jumla ambazo katika hii miaka mitano 1198. Hiyo yote ni kujaribu kuwekeza kwamba at least people should have an access to health services. Sasa linalofuata la pili katika universal health care ni quality of health services. Ni ubora gani tunatakiwa sasa tuutoe? Ndio nachoona kwamba hata katika vikao hivi ni kuhakikisha sasa kwamba tunatoa huduma bora ya afya. Ina maana kuanzia kwa human resource, ambapo wataalamu wetu wawe na skills za kutosha ambazo pia zinaendana na requirement ya middle income countries. You should have skilled labor. Lakini pia tuboreshe vyombo vyetu au equipment zetu katika mahospitali, tuboreshe infrastructure zetu. Ndio utaona pia tumeweza kufanya kuwepo na uboreshaji wa majengo yanayokuwepo ya afya katika sehemu ya wizara yetu. Tume pia na kuongeza ujenzi wa majengo katika hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mkoa ambazo kwa hii miaka iliyopita ni kama 10, lakini pia hospitali zetu katika halmashauri na hospitali zetu ambazo mnazipata katika kanda. Tunahitaji pia uboreshaji ambao tulishauanza na umeshakuwa kwenye kigezo cha juu kwa sasa hivi kwenye matibabu ya ubobezi au ubingwa bobezi. Utajua kwamba tuna hospitali za rufaa kubwa kwa Tanzania ni kama ziko 9. Kwa hiyo hayo yote ni uboreshaji wa huduma za afya katika kipengele namba 2 cha huduma ya afya ya Universal Health Coverage. Lakini namba 3 kwenye Universal Health Coverage ni cost za huduma ya afya. Ni jinsi gani tutafanya kiasi kwamba kila mtu aweze kupata huduma ambayo haitamuumiza aidha kwa kutoa pesa zake mfukoni ili aweze kuhudumiwa. Kwa hiyo tuangalie cost za material, cost za human resource na cost za mtu ya madawa, lakini bado mtu apate kuhudumiwa vizuri na asiwe na mwingine kushindwa kupata huduma. Nategemea kwenye hii Health Summit, one of the agenda or two zitakuwa zinajadili masuala kama haya, jinsi gani tutakavyomsaidia aliyeko chini ambaye ana contribute kwenye mishahara kwa sisi tulioko humu ndani.